Kuona kwamba Mamelodi ametua Jangwani.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ametufikisha tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1445 Hijiria, sawa na mwaka 2024 tarehe 13 mwezi wa tatu, siku ambayo kila mtu anajivunia kuwepo katika dunia ya Mwenyezi Mungu. Bila kusema sana, lazima tumshukuru yeye kwa sababu yeye ndiyo kila kitu na yeye ndiyo alokuwa sababu ya kutukutanisha hapa wadau mbalimbali wa mpira wakiwemo wa Simba, wakiwemo wa Yanga. Vile vile pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha tena na wanahabari mbalimbali, kwa sababu waandishi wa habari ni muhimili mkubwa sana katika mpira wetu na katika jamii yetu kwa ujumla. Narudi tena katika swali lako la msingi, draw ya CAF Champions League imepangwa jana. Kila mtu anafahamu na kila mtu anajua hilo. Yanga ameenda kukutana na Mamelodi, Simba dhidi ya Al Ahly. Ni jambo la fahari sana kwa timu zetu za Tanzania kwenda kutengeneza rekodi nyingine, kwenda kutengeneza profaili kubwa katika mpira wa Afrika. Si nadra kukuta Simba kupangwa na Al Ahly katika hatua kama hizi, wala si Yanga pia kupangwa na Mamelodi katika hatua kama hizi, hatua ngumu sana hizi. Kwa hiyo naamini viongozi wa hizi timu mbili zote wao kwao ni faraja. Lakini tukija uhalisia kuzungumzia mpira, lazima tuheshimu. Mpira unahitaji heshima sana. Mara nyingi tunazungumzia mpira, una sehemu tatu ya kuzungumzia. Mpira unaweza kuuzungumzia mdomoni, mpira unaweza ukazungumzia on paper, na mpira unaweza ukauzungumzia ndani ya pitch. Sawa sawa. Ukiuzungumzia ndani ya mdomo, Simba na Yanga zote zimeingia hatua ya robo finali, nusu finali.
Mdomoni.
Hapa lazima tueleweke. Ukiuzungumzia mpira mdomoni, Yanga na Simba zote zimeingia nusu finali. Ukiuzungumzia on paper, Al Ahly na Mamelodi wameingia nusu finali. Lakini ukiuzungumzia ndani ya pitch, tunahitajika dakika 180 kwenda kuamua hizi hatima za hizi timu zote mbili. Sijui unaeleweka hapa vizuri.
Unaeleweka
Kama ni kuzungumzia mdomoni, mimi nampeleka Yanga moja kwa moja katika hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo itakuwa ni zawadi pekee kwa nchi ya Tanzania. Kwa miaka mingi sana tuje kupata zawadi kama hii ya nusu finali, kwa sababu si mimi tu, hata ukimsikiliza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, katika mahojiano yake kule Misri aliwahi kukiri wazi fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika 23-24 ni Al Ahly na Mamelodi.
ya nusu fainali.
Mimi nani nipinge?
Yaani watakaocheza fainali ni wale ambao wataanzia kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa
Watakaocheza fainali ni Al Ahly na Mamelodi,
na ndio watakaoianza
na ndio watakaoanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hapa tunapata uhalisia kwamba mtu ambaye Afrika imemwamini kumpa dhamana amekwenda kuamua hizi game mapema. Mtu ambaye amepewa dhamana na Afrika na Tanzania hususan katika mashindano ya kimataifa, yeye ameamua kwamba Al Ahly na Mamelodi wanakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa sababu ni moja tu, hauwezi ukacheza hizi fainali kama itakuwa hauna uwekezaji mkubwa, kama itakuwa hauna kikosi bora. Yanga anakwenda kucheza na Mamelodi, na sio Mamelodi, Yanga acheza na Mamelodi, Yanga anacheza na South Africa, timu ambayo imeshika nafasi ya tatu kwa ubora Afrika. Sio, unaeleweka? South Africa imechukua wachezaji 9 kutoka Mamelodi Sundowns na wote wamepata nafasi katika mashindano ya AFCON. Sasa ukiona kwa jicho pana kabisa unaona kwamba Yanga anakwenda kucheza na South Africa. South Africa imeshika nafasi ya tatu baada ya Ivory Coast, nafikiri alifuatia nani alicheza naye finali? Algeria. Nani? Nigeria. Anakuja. Unamuona Yanga hapa?
Kwa hiyo mashabiki na wadau wa mpira lazima waelewe hizi hatua ni ngumu sana. Hizi hatua hazihitaji propaganda. Na kama tukienda kwenye propaganda, nafikiri baada ya siku mbili siku tatu tutatangaziwa na maafisa habari wetu. Tunahitaji dua na sala na maombi
Saidie kwenda kuamua.
ndio zisaidie kwenda kuwa. Lakini lazima tuelewe Al Ahly ni bingwa wa Afrika ambao katika miaka 5 nyuma amechukua ubingwa mara 4. Sijui tunaeleweka? Katika miaka 5 Al Ahly amechukua ubingwa mara 4. Anaenda kucheza na Simba ambayo ina miaka 50 inatafuta nusu. Na si kwa bahati mbaya Al Ahly anachukua ubingwa kwa sababu ndio klabu ya kwanza Afrika iliyokuwa na uwekezaji mkubwa, iliyokuwa na wachezaji bora. Sijui unaelewa japo. Alafu anafuatiwa na Mamelodi. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo hapa hatuhitaji mazigaombwe. Sisi tutajiandaa kwenda kukabiliana nao kwa sababu ndani ya uwanja kuna matokeo yake. Lakini kama tukiwa kama mwamba ngoma, kila mtu wa Simba atasema Yanga anaingia, mtu wa Simba atasema Yanga katolewa, na mtu wa Yanga atasema Simba katolewa. Nyakati kama hizi ndo za kuzungumza football.
Kwenye njozi alizokuwa anaziota Mikoi Kisugu ni kama vile ameamka na kukuta sivyo alivyokuwa anaona kwenye njozi zake. Naomba nipeleke kitonge kama ambavyo upenda nyinyi kukiita. Kisugu, uliwataka Mamelodi na jana umezungumza kwamba umeumia sana Mamelodi kukutana na Young Africans. Unacho kisasi cha kulipa katika yale ambayo ulifanyiwa na Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates. Ndugu yangu Dosa kaliweka sawa, akasema mdomoni ninyi mko nusu fainali, 180 zitaamua, lakini on paper watakaocheza fainali ni Mamelodi na Al Ahly. Wako mtazamo ni upi ukiweka mbali ushabiki na jicho lako la tatu la kisoka linaona nini?
Kwanza niseme jambo moja tu. Mamelodi amekuja kuwavuruga watu. Mamelodi amekuja kuonyesha upeo wa watu na mitazamo yao katika maisha yao. Mwenyekiti wa Virabu sijamshuhudia kwa mujibu wa Dosa hapa. Anasema yeye kazungumza fainali anakwenda kucheza Mamelodi. Allah. Msemaji wa Yanga jana nimemwona anasema hapa ilipofikia tumekuja kama bahati, ilikuwa sio malengo yetu. Malengo yetu yalikuwa makundi. Dosa anakuja anasema, je, poleni sana. Wamevurugwa na wataendelea sana kuvurugwa. Angalia mpishano wa watu wa Yanga namna ambavyo walivyopishana katika kuzungumza. Alafu leo Dosa kwa kuvurugwa ndo anakiri mbele ya kamera anasema unapokwenda kucheza na Al Ahly jua ni bingwa mara nne. Yaani kajua leo kwamba bingwa mara nne Al Ahly. Lakini msemaji wao aliposema na Dosa akaunga mkono, mimi nina ushahidi wa kipande cha Dosa anasema tunakwenda kuwafundisha Simba kuwafunga Al Ahly kwa Mkapa. Huyu mmeona alivyovurugwa we? Yaani leo ndo wanatambua uwezo wa Al Ahly Yanga leo. Niwaambie wana Simba, Al Ahly tunawaweza. Tunakiri kwamba ni wakubwa, tunakiri kama ni mabingwa, lakini Simba Sports Al Ahly tunawaweza. Na tunakwenda kwa uwanja Benjamin Mkapa kuonyesha uwezo wetu. Na mkitaka kuamini kwamba Simba tunaweza Al Ahly, twendeni kwenye data. Mechi ya mwisho tumepiga na Al Ahly ambaye huyo anazungumzia mabingwa mara tano, tumepiga dakika 180. Ndivyo sivyo Dosa? Nini kiliokoa Al Ahly? Sema kanuni basi, hata hapa taki. Si unanisaidia saidia Dosa. Kilichowaokoa Al Ahly ni kanuni.
Head to head ndio umembeba. Sawa jamani, sio sawa? Leo nakuja kutuambia Dosa Al Ahly mabingwa wa Afrika mara 5, ndio tuogope? Ila niseme tu kweli, aliyechagua jana kucheza Yanga na Mamelodi kawaonea uzito mkubwa. Mtu ana kilo 200 usiende kumbebisha kilo 1800. Leo ndo kwanza anajua Mamelodi bwana. Bafana Bafana, sio Bafana Bafana wale Mamelodi shehe, Bafana Bafana timu ya taifa. Naona alivyovurugwa we. Yaani hao wamevurugwa. Jamani, hivi Bafana Bafana na Mamelodi sawa? Leo anasema wale sio Bafana Bafana, wale Sauzi, anasema wale sio Mamelodi, wale Sauzi. Shehe, South Africa kuna timu inaitwa Mamelodi, kuna timu inaitwa Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, ile timu. Ewana ananiomba msamaha, anambia taratibu usinipige sana. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, lazima turudi tukiri kwamba tuna mfupa mgumu kati yetu na Dar es Salaam Young Africans, lakini sisi Simba tumeshakuwa wazoefu sana katika mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Target yetu na dhamira yetu mwaka huu kuhakikisha tunakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na niwaibie siri wana Simba, nyota njema inaonekana asubuhi. Mwaka huu nusu tunakwenda. Jana ukilifuatilia ile draw ya kwanza tu, unaamini kwamba Simba mwaka huu mwaka wake. Wewe umeona wapi kwenye timu nane jamaa alivyokuruka? Timu ya kwanza katoa timu gani? Katoa timu gani? Nyama. Maana yake nyota njema inaonekana, tunakwenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Lakini tusiende kwa historia, tusiende kwa maneno. Tunahitaji kwenda nusu finali kwa umoja na ushirikiano na kutoa sapoti juu ya timu yetu. Moja, nataka kuhakikisha mwaka huu, nilikuwa napitia pitia simu hapa. Tawi moja la Simba kutoka Igoma wameshaanza kuchangiza pesa. Tarehe 27 washaingia kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Kama tarehe 27 watu wa Kigoma wako hapa, kwa nini viongozi wetu wasiweke tiketi wazi tukamaliza tiketi kabla ya wiki mbili mechi haijaanza? Brother, kwenda kuiona Simba na kwenda kuiona Al Ahly kwa sasa, kawaulizeni kafu chadi nao, ndio dabi pekee ilobaki kwenye bara la Afrika.
Simba na Yanga. Simba na Yanga ziko nusu finali.
Kisugu, miongoni mwa siku ambazo kijiwe kimekuwa cha moto ni leo. Naona hadi mimi natakiwa kuwashiwa moto. Tumalize mdahalo ili tuondoke hapa. Kaishamaliza ndugu yangu Dosa. Na katika vile vitatu tulivizungumza awali, yeye kaishavimaliza. Malizana na wanasimba wenzako, mnalo jukumu kwa Al Ahly. Tayari ushasema nusu fainali kwa Simba Sports ni lazima. Masatu kajazia nyama. Tumalize kwenye hili. Nini kinatakiwa kifanyike kwenu ninyi mashabiki wa 12, ukiachilia mbali majukumu ya wachezaji 11 ambayo sidhani kama mnahusika kimbinu kuandaa kikosi?
Kikubwa niwaambie wana Simba, tunakwenda kupigana katika vita ya kidunia. Tunakwenda kupigana vita ambayo inatakiwa kutupeleka nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Vita hii niwaambie wana Simba, upangiwi silaha ya kuitumia kwenda kumpigia adui, tumia akili yako namna ambavyo silaha unayoiamini nikibeba adui analala chali, basi twende nayo. Chochote ambacho ukiona kwamba kinastahili kukibeba Simba inakwenda kuipa ushindi, beba. Chochote ambacho unachoona kwamba kinastahili kukifanya Simba anakwenda robo finali, fanya. Nusu finali, fanya. Sio vita nyepesi hii. Mimi jana baada ya draw kutangazwa ile, unajua kidogo mimi nimepita Warabuni, nimesoma Kiarabu kidogo.
Oho, Misri umeenda sana.
Niko vizuri. Nilivyoangalia page ya Al Ahly, katika watu wote wenye majonzi kwenye timu 8 wanaolalamika wa kutendewa haki, Al Ahly kwa nini wamepangwa na Simba?
Hapo sasa walikuwa wanaandika Kiarabu.
Mimi si Mswahili na hapa naongea na Waswahili. Nataka nitumie lugha gani?
Kiswahili.
Na ndio maana natumia Kiswahili, Sheikh Mimi nanukuu yale na tafsiri. Sio bado vizuri. Leo hakuna Mwarabu aliyefurahia Wewe nawaambia niko serious kabisa. Hakuna Mwarabu Al Ahly aliyefurahia 100% kupangwa na Simba katika hatua kwenda nusu fainali. Na kwa sababu Mwarabu anajua ubora wetu, Mwarabu akisimama akiangalia zile takwimu za mechi tano mfululizo zinampa hofu katika uwanja Benjamin Mkapa, anajua kabisa mimi nakwenda kufa. Mechi sita. Niwaambie wana Simba, hii ni vita. Ni vita ya tatu ya kidunia tunakwenda kupigana. Na vita hii lengo letu si kwenda kumfunga Al Ahly, lengo letu ni kwenda kumtoa nje ya mashindano ya Al Ahly. Tusio kama arudisha mpira kwa kipa mapema. Nizamu ya mwanajeshi unajua namba moja, kutokukata nini?
Tamaa.
We mwanajeshi unasimama mbele tu unasema vita hii basi unanawa mkono.
Mikono.
I'm serious. Kweli kwa kauli za wanayanga, mama anaweza kuwapa dhamana kwa maana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakaipambania nchi yao.
Yaani hayo wewe sasa tope tope.
Eh? Wanaweza?
Wanaweza sana tu.
Kama rais anaowaongoza mwenyekiti wa vilabu kwenye bara la Afrika anasema fainali naiona Al Ahly na Mamelodi, huyu anastahili kwa kiongozi?
Anastahili na ameshastahilishwa mapema.
Eh?
Wewe lete huku bwana kikombe na sisi tujibu.
Unakwenda kuwakatisha tamaa wapambanaji wako.
Tu. Basi mnamuita Ulaya huko anakuja.
Guys, nataka niwaambie hakuna jambo lolote la ukweli kwenye mpira linaweza kukupeleka peponi. Lipo? Kuna muda unatakiwa usimame kwenye nidhamu ya timu yako. Niwaambie wana Simba, hakuna kukata nini?
Tamaa.
Simba inakwenda nusu Wametaka tutakwenda, hawakutaka tutakwenda.
Finali.
Lakini azima moja ya mashabiki niwaambie, moja kutupeleka nusu fainali, kuhakikisha tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Ile vibe letu tukilipeleka lile, Mwarabu anatetemeka. Anate kwa Mkapa hiyo blaza. Mapema tu mwalimu akiamua kumweka Arubu la Clean tunapiga makofi. Fubeki Shomari Kapombe, Fubeki Mohamed Hussein Tshabalala.
Kama kawaida.
Hapa katikati anakaa Chamalon, Inonga Baka anamaliza. Baba Kaisari anasimama 6 anatembea hapa. Kwa sababu mechi tunaitaka winga.